بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa 19, التعامل مع الأهل, Kuamiliana na wake zetu, namna anavyotakikana Muislamu kuamiliana na mke wake. Tulifikia katika hadith alizozitaja المصنف رحمه الله تعالى، حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بتربان. Hiki ni kisa akieleza akipokea Aisha radhiallahu anha kuwa walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, baadhi ya safari zake, na safari hii wanawavyuoni waliosherehesha hii hadithi wasema hiya ghazwatu Bani al-Mustaliq, ni safari ya vita dhidi ya Bani al-Mustaliq sanata 6 min al-hijra, katika mwaka wa 6 Hijria. Walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Hata idha kunna biturban baladin bainahu wa baina al-madinati baridun wa amyal wa huwa baladun la ma'a bihi, mpaka tulipofikia sehemu inayojulikana kama Turban. Na hii sehemu ilikuwa baina yake na Madina kuna masafa, kuna maili kadhaa baina yake na Madina, na ni sehemu ambayo haina maji, bimaana hata wakihitaji maji katika sehemu kama ile ni jangwa, hakuna mahali popote ambapo waweza kupata maji. Aisha radhiallahu anha aeleza ili tukio, na wakati huo inavyoonekana ni kuwa masahaba walikuwa hawana maji, bimaana imekaribia kufika Madina na maji yameisha, pengine ikiwa ni maji ambayo wako nayo ni yale ya kutumia kwa ajili ya kunwa ama kwa ajili ya udhu, walikuwa hawana maji ya kutawadha. Wadhālika min as-sahari. Aisha radhiallahu anha aeleza kuwa na wakati ule ulikuwa ni wakati wa sahar. Sahar yani qubail alfajr, kabla ya kuingia wakati wa alfajiri. Kwa watahitajika kipindi si kirefu kutawadha, na wako sehemu kama hii. Walipofika pale, insallat qiladatun li min unuqi fawaqa'at. Aisha radhiallahu anha asema walipokuwa katika sehemu ile, basi Kuna mkufu wake ukamponyoka kutoka katika shingo yake ukaanguka. Fahubisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liltimasiha hatta tala'a al-fajr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi abakie pale kwa ajili ya kutafuta huo mkufu, na nyote mafahamu kuwa ni wakati wa usiku, kwa kuona ni tabu. Kwa akabakia katika sehemu ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuilika watafuta huo mkufu wa Aisha radhiallahu anha hatta talaa al-fajr. Kabakia katika hali hii mpaka alfajiri kapambauka. Kaingia wakati wa alfajiri, tunahitajika tufanye nini? Tuswali. Takuwaje? Tuna maji. Walaysa ma'a alqaumi ma'un. Na masahaba walivyokuwa katika hali kama hii hawana maji. Qalat falaqitu min abi ma Allah bihi alim min at-ta'nif wat-ta'fif, nikalikuta kutoka kwa baba yangu Abu Bakar lile lilonikuta katika lawama na kunisomea, yote ni wewe, wewe ndio wazuia watu wote hapa, watu watasema nini? Umewazuia watu wote hapa kwa sababu ya kupoteza kufu wako wewe. Waqala fi kulli safarin lilmuslimina minki ana'un wa bala'un, wewe una nini mwanangu? Kila safari katika safari ya Waislamu wewe waleta tabu, watu wapatwa na balaa kutokamana na wewe na mtihani kutokamana na wewe. Kwa hiyo akawa amlaumu Aisha radhiallahu anha huku akimdunga kwa kidole chake, dunga wewe, yote wewe. Maona, kwa sababu kuna lawama zitawafuata na yeye ndio baba, kwa lawama zitamshukia kwake yeye. Kwa akawa yuamlaumu binti yake Aisha radhiallahu anha. Qalat Aisha radhiallahu anha sema, faanzala Allahu ar-rukhsata bitayammum. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya inawapa ruhusa waumini kutayammum ikiwa hawana maji, na kabla hapo ilikuwa hukumu ya tayammum haijashuka. قالت فأنزل الله الرخصة بالتيمم. قالت فتيمم القوم وصلوا. Wakafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutayammum kwa hii aya iliyoshuka, ayatu tayammum. Basi wakatayammum kisha wakaswali. قالت يقول أبي حين جاء من الله ما جاء من الرخصة للمسلمين. Baba yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu iliposhuka ile aya ya tayammum na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitabikisha, akawafundisha masahaba, akarudi kwa binti yake Aisha radhiyallahu anha baada ya Allah kuteremsha ile ruhusa kwa Waislamu, akamwambia binti yake, wallahi ma alimtu ya bunayatu innaki la mubarakatu. Sikujua binti yangu, kumbe una baraka nyingi sana. Allah kujalia ni baraka kwa umma mwanangu. Madha ja'ala Allah lilmuslimina fi habsiki iyahum min albarakati walyusr, ni lipi ambalo Allah aliwajalia Waislamu katika wewe kutuzuia hapa katika baraka na wepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya wewe kutubakisha hapa akatujalia nini? Wepesi mkubwa sana. Akateremsha aya ya hukumu mpya ambayo haikuwepo kabla ya hapo, ambayo ni hukumu ya nini? Ya tayammum. Wakati mwingine hutokea sababu dhahiri yake ukaiona ni sababu ya shari, lakini kumbe ndani yake kuna nini? Kuna khairi nyingi sana, kuna khairi nyingi sana. Na hapa kuna faida kuwa yajuzu kwa baba kuingia kwa binti yake Hata akiwa ameolewa na ni mkubwa, yajuzu kuingia kwa binti yake maadamu yuwajua kuwa mume wake yuko radhi yeye kuingia katika nyumba ile. Maadamu yajua ile mume yuko radhi, so Mtume sallam yuko radhi katika kuingia Abu Bakar Siddiq ndani ya nyumba yake. Kadhalika tuona fadla ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, ingawa kile tulichokusudia zaidi hapa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala mzuri na wake zake, tizama amezuia jeshi zima kwa ajili ya kutafuta mkufu wa mke wake radhiallahu anha. Kwa hiyo akazuia jeshi. Sababu nini? Sababu tatib khatira Aisha radhiallahu anha, ili apate kumtuliza Aisha radhiallahu anha, ahitaji kile alichokipoteza. Kwa hivyo akabakisha jeshi zima kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Aisha radhiallahu anha. Muonyesha muamala mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtukana Aisha wala kumpa maneno, wala haikutajwa kabisa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia chochote wala kumshtakia chochote Aisha radhiallahu anha katika hili. Na huu ni muamala mzuri aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsubiria mke wake kwa jambo kama hili. Wakana sallallahu alaihi wasallam yahtamilu ma qad yaqa'u minhunna min khata'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akistahimili kile kinachotokamana na wao ni wake zake katika makosa. Wayasbiru alayhinna fi munaqashatihinna lahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasubiria wanapomnakish, wanapojadiliana naye na kumrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake zake. Wayaghuddu at-tarfa amma yakunu bainahunna bisababi al-ghayra, na wakati mwingine akifumbia macho yale yanayotokea baina yao wake zake katika wivu, kwa sababu hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia kwa wanawake. Ikiwa mtu ana mke zaidi ya mmoja, asitarajie amani. Yani kila kitu kizuri kina thamani yake. Kwa usiende ukatafuta kuoa mke wa pili na watatu na utaki kujua kuwa wanawake wana nini, wana kitu chaitwa wivu kinachoshinda watoto. Yani ule wivu wao saa nyingine utafikiria ni watoto wa miaka 3 ama 4 kweli. Ukaja ukaona vitu, sasa hii nini, bala gani? Lazima ufanye subra. Sudi ataka fanya subra. Wataka starehe, wataka kuwa na mke zaidi ya mmoja, sio? Lazima uwe na subra, ujue tabia za wanawake katika jambo hili. Na ndiyo maana ukaona baadhi ya vijana ukurupuka, ajiona yeye ana nguvu tu, kuwa naweza amekuoa watatu wanne, lakini mara tu usikia amemwacha huyu, mara usikia amemwacha huyu, akaharibu ile sura ya hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu halijui ukweli wake na namna lilivyo lile jambo. Na tukisema haya isije ikaeleweka kuwa bwana hataki watu wawe wake wa pili. Oa, lakini baada ya kuwa umejipanga. Na pia katika kujipanga uwe na kifua kipana. Kuwa na kifua kipana, utakuja kulala nje. Hawaambii tu wakiwa na wakiwa watatu mimi wamuona akijifurisha kifua, muulize kuko salama huko, hebu tueleze kukoje. Kuna sahibi yangu mmoja maskini, kuja kutana naye siku moja Ramadhani asubuhi, macho yamefura. Vipi? Akasema hivi ninakesha kibandani. Daku nimekula kwenye kibanda cha chapati cha kukesha. Mmoja vile vibanda vya kukesha vile. Wafikiria pale kwa mama wa Kiswahili wanaopika vizuri ni maragwe. Pale yale maragwe ya magadi yale.
Na chapati zile translucent. Nikisema transparent itakuwa nimekosea, maana huoni, lakini translucent kwa mbali wamuona mtu kule kiinua hivi. Kunani? Mpandwa na hasira huyo bwana akanifungia mlango, akakataa bwana kunifungulia. Au utafanya nini wewe? Sasa wewe ukiletwa upando na mori mimi nitamwachilia mbali. Mambo yaendi hivyo. So wewe nenda kaoe uone. Vile. Kama waweza kumuona kama kidogo akili zake zimemruka, huwa iko namna hiyo. Sasa ya mambo lazima usubirie. So wewe wataka kuongeza, sio? Lazima usubiri. Kuna wengine wapata zaidi ya hili. Kuna mmoja kaalika wenzake nyumbani, ana wake hao wawili sijui watatu. Sasa amewalika wale wenzake wote wana mke mmoja mmoja. Sasa yuwajisifu pale. Unaona bana raha ya kuwa na wake watatu sijui nini. Pikiwa vizuri na nini. Kumbe ile mke amsikia. Allah alazim, kisa kweli amsikia kule ndani. Allahu akbar. Mara warafiki wa sufuria za tupa. Mara sinia za tupa. Jamaa walijitafuta. Wa kabakishwa peke yake. Watu wacheka. Yani si watu wankasirika. Kumbe misifa yote haya ndo mambo haya. Paka rafiki zake wamefukuzwa. Chakula kikuliwa tena. Pigwa na sufuria. Jifanya jipige kifua eh. Haya mambo yatokea. Tena haswa wanawake ambao kusoma dini. Ai, anaenda kujitafutia balaa. Anaenda kuongeza mke hakusoma dini wala hajui chochote katika dini. Bimaana dini yake haimdhibiti na kumzuia katika kumbe hapa nkupita mipaka, usifike hapa. Haya baadhi ya matukio. Sisemi hivi usio kuna raha yake pia. Huku mpata mtoto mmoja, huku mmoja, huku mmoja, mwaka mmoja na watoto watatu. Wale na mke mmoja apata mmoja tu, ndio na watoto watatu. Mwaka wa pili mara yule amezaa pacha, yule amezaa pacha, mashallah. Mara tuwashtukia na watoto 10. Sasa yule rafiki yake, vipi umfikisha watoto wangapi? Na 10. Wewe wacha urongo wako wewe. Mbona una wivu? Zile tabu zile anazozipata ndio hii basi raha yake. Na pia rais bila nchi, akienda huko apokelewa, akienda huko apokelewa, watu wamshindania. Sasa akiwa mwerevu yeye ajifanye yeye wakati kama referee pale. Angalia watu kupiga na ndondi tu. Rais bila nchi. Kwa hiyo yako haya pia na yale pia yako. Mfahamu sio? Huku kuna hili na huku kuna hili. Lakini tukwambia tu ile mechi ya ndondi ikiharibika, wale wanandondi kwa kugeukia wewe. Utajua hiki cha mtema kuni wasema wenyewe, kilichomtoa kanga manyoa. Ndio wampata mtu hiyo swali kisa kunani wasonya sonya kwenye swala wewe, kumbe mambo ya mwingia tu mambo. Huku anaambiwa lete unga, huku anaambiwa lete sukari, huku anaambiwa sijui lete nini, na tena utiriri tiriri kweli kweli. Mpaka a'udhu billah, a'udhu billah. Ya swali wewe. Sasa mwenzake sema kama mwenzetu mvipi? Alafu utamwona barabarani akitembea. Sasa sijui itakuwaje sasa. Sasa usifikirie pia tasbihi hiyo, azungumza mwenyewe peke yake huku atembea. Huku yatembea. Sasa ingine waweza kumlaumu mtu apigiwa honi barabarani. Pop. Wewe huoni barabara? Sioni kweli. Usifikirie nao sioni. Na mambo kichwani sioni. Ngoja niwapeni mfano. An Anas radhiyallahu anhu qala, sikiliza mfano. Ikiwa haya yatokea na wanawake wa kisahaba, tena wake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuja hawa wetu. Hawa wetu takuwaje? Ndio sahibi yangu mmoja ananiambia, wacha mfanye amani na ngoja peponi. Sema hivyo. Fanya amani peponi. Ama kule pia atanifuata na wivu wake. Kule ufuatwe na wivu wake. Kule tofauti. Sasa basi niate huko huko. Nitafanya subra. Allah yaghfir lahu warhamhu.
عن أنس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم عند بعض نسائه. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo kwa mmoja katika wake zake, hakutajwa hapa, mmoja katika wake zake, lakini kwenye hadithi nyingine atatajwa nani. Huu ni Aisha radhiallahu anha, hadithi inayofuata atatajwa. فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين بصحفة فيها طعام. Akaja mmoja katika wanawake wa Mtume sallam, wake wengine, si siku yake na ila tokea wakati mwingine, basi akaleta chombo kile kama kisahani cha chakula, na الصحفة takunu min ghairi al-khashab. Kitambo walikuwa wakitengeneza vyombo vya mbao, lakini hii si mbao, ni kama mfano wa glasi hivi ambayo yavunjika. Kaja nayo pale, akamtuma mfanyikazi ende akampelekee nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Pengine labda ameona chakula ni kitamu, wacha nimtunuku na mume wangu pia aonje. Na hivi ndivyo inavyokuwa mtu akiwa na zaidi ya mke mmoja huwa wapenda kushindana. Na ndio mara nyingi utamwona yule aliye na zaidi ya mke mmoja huwa yuwacheka kwa mbele na kwa nyuma. Mwaelewa? Hey, yuwacheka kwa mbele ya mfuraha pia, na hapa nyuma ishingo yake hufanya mapliti, akiangalia kule utafikiri yuwacheka kwa nyuma, yani amenona. Sababu akienda huku alishwa, akienda huku alishwa, akienda huku, yani yuko hivyo. Si mmeonyesha jana yule ndugu yetu mmoja mbele yake, nikamwambia mwamuona huyu yuwacheka huku hapa kisogo, utacheka kwa huku kwa sababu ya uvimbi, kila ukienda huku wapewa chakula. Sasa kunao ile munafasa. Sasa akijua siasa yule mume akaa vizuri tu, aishi vizuri kabisa, alhamdulillah. Kwa hiyo huyu mke huyu akatumana chakula, do kikafika kule. Sasa yule mke mwingine sasa ambaye ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye nyumba yake, فضربت التي النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها يد الخادم فسقطت الصحفة. Yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwake, yule alivyoona kile chakula kimeletwa kwa ule wivu ule, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia katika nafsi za wanawake, akampiga kwenye mkono wake, kile chombo kikaanguka, fanfalaqat, kikavunjika, kile chombo kikavunjika, inshaqqat, kikavunjika vipande viwili. Fajamaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam filaqa as-sahfati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavikusanya vile vipande pande vya nini, vya kile chombo kile. Thumma ja'ala yajma'u fiha at-ta'ama alladhi kana fi as-sahfati, kisha akaanza kukusanya kile chakula kilichomwagika pale chini, kilichokuwa ndani ya kile chombo. Na yaonyesha kile chakula kilikuwa kikavu, sababu ingelikuwa ni mchuzi singeweza kukusanya. Chakula kilikuwa kikavu, kwa akawa yochukua yakirudisha kile chakula. Wayaqulu, kisha awaambia tena, angalia mbele ya masahaba bana ilifanyika, yani kuna masahaba pale, akawaambia wale waliokuwa pale katika masahaba, gharat ummukum, subhanallah, i'tidharan minhu sallallahu alayhi wasallam lialla yuhmala sani'uha ala ma yudhammu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa udhuru mkewe yule kile alichokifanya, isije hao akamdhania vibaya kuona labda ni tabia yake uko hivi. Ni wivu huu, kwa sababu ya wivu waliokuwa nao ndio wamefanya hivi, msimchukulie. Wala mimi pia sikumchukulia kwa sababu naelewa ni wivu. Sasa na hili ndio baadhi ya wanaume wanaoingia katika jambo hili hawalielewi. Sasa mtu anaweza kufikiria, sasa ndo nini mambo ya kitoto hapa ndo nini? Kama unaudhika ndo uvunje chombo cha mwenzako. Ingelikuwa wewe ungeanza fujo hilo. Amfanya wivu mama yenu. Thumma habasa alkhadima Kisha akamzuia yule mfanyikazi. Hili jambo la wivu limeumbwa nalo, mwanamke ameumbwa nalo, kamzuia yule mfanyikazi. Sasa kuna baadhi ya watu za kusema lakini kuna bwana fulani ana wake wawili wote waishi nyumba moja, moja chumba hiki, moja chumba hiki. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hao ni mwanamke huu mmoja katika milioni 40. Sikwambii 10, milioni 100 basi. Awe lalia bahati ya mwenzio, asema wenyewe. Riziki ya mwenzio ilalie, uone pia mimi, si mimi pia nitafanya. Nenda kaza. So nitafanya alafu nitaweka kwenye flati moja, moja chumba hiki, moja chumba hiki. Utaamua wewe, usema wenyewe zita. Utaamua zita wewe mpaka ukome. Kila siku unasikia pa pa pa. Nini mlango huo? Ampigwa mmoja wa mkono. Haya, wakimbilia zako hospitali. Amvunjika mkono. Nteleza chooni, inabidi utoe sababu havieleweki kule hospitali. Kumbe mwenzake anampiga na mlango. Hapa ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam tu huyu, na latokea hili, lakini ana udhuru kwa sababu ana kitu ameumbiwa nacho mwanamke chaitwa nini? Wivu, ghaira. Mtume sallam akamezea hili jambo na kulifungia macho. Kwa kumezea mambo kama haya haijamaanisha kwa yule mume dhaifu. Yamaanisha kwa yule mume ana hikma kubwa sana na ajua kuamiliana na wake zake. Hatta utiya bisahfatin min indi allati huwa fi baitiha, mpaka akaletwa chombo kingine badala ya kile. Kwa yule mke ambaye alikuwa ndani ya nyumba yake, lete chombo kingine. Fadafa'a as-sahfata as-sahihata ila allati kusirat sahfatuha, kisha kile chombo kiko sawa kile akamwambia yule mfanyikazi, sasa hiki nenda kampe, mwambie kile kilivunjwa, badala yake umpewa hiki kizuri. Wa amsaka almaksurata fi baiti allati kasarat, kisha akazuia kile kilichovunjika kwa nyumba ya yule aliyekivunja yule. Wal hadith rawahu al-Bukhari. Haniambie, angalia hii kesi ilipomalizwa sahali tu. Una fujo hapa linitokea? Hata bila fujo, subhanallah. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiishi na wake zake. Fujo gani lilitokea? Hakuna fujo lolote. Alhamdulillah, mambo yakaenda vizuri kabisa sana, yakamalizikia namna hii alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallam akatufundisha namna ya kuamiliana na wake zetu katika hali kama hii. Muda wasonga haraka sana, subhanallah. Wacha tumalizie, manake hadithi inayofuata imfanana na hiyo tuliyosoma, sitoieleza sana. وعن أم سلمة رضي الله عنها أنها أتت بطعام في صحفة لها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. نابا yaeleza nani alileta nini chakula, ambaye nani? Na Umm Salama radhiyallahu anha kaja na chakula kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa pamoja na masahaba wake. فجاءت عائشة رضي الله عنها مؤتزرة بكساء ومعها فهر. عائشة رضي الله عنها ilikuwa siku yake, we akaja kutoka tokako huko anjifunga kibwebwe yo aja, wa ma'aha fihrun, na anajiwe anajiwe vijiwe kidogo jiwe yuaje. Fafalaqat bihi as-sahfata, lile jiwe akapiga kile chombo kafanya nini, kikapasuka. Fajamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina filqati as-sahfati, Mtume salama akakusanya kile kilichoanguka baina ya kile chombo vile vipande viwili. Wayaqulu, kwa kisema, kulu, kuleni jamani, gharat ummukum marratain, kuleni bwana, amefanya wivu mama yenu ummul mu'minin, amefanya wivu. Thumma akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sahfata Aisha fab'atha biha ila Ummi Salama, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua chombo cha Aisha kizuri cha nyumbani akampelekea Ummu Salama. Wa a'ta sahfata Ummi Salama li Aisha radhiyallahu anha, kisha akachukua chombo cha Ummi Salama akamrejesha nani? Aisha radhiyallahu anha akampa. Rawahu an-Nasa'i.
طيب. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، tukio lingine Aisha radhiallahu anha asema ma raaitu sani'ata ta'amin mithla Safiya. Safiya binti Huyay, mkumbuka, ambaye asili yake alikuwa ni mwanamke wa Kiyahudi radhiallahu anha, umm almu'minin. Huyu alikuwa akishindana sana na Aisha katika uzuri wake na sana katika mapishi. Alikuwa apika. Umm almu'minin Safiya radhiallahu anha binti Huyay ibn Akhtab alikuwa ajua kupika mpaka Aisha akiri asema ma raaitu, sijawahi kuona sani'ata ta'amin, mpishi wa chakula mjuzi mahiri, mithla Safiya, kama mfano wa Safiya. Alikuwa yajua kupika. Sasa kuna baadhi ya wanawake mkipaji hiki, aweza kwenda mwingine, hebu mfundishe na mimi kupika hiyo keki. Akaambia sasa hii wachukua hii, wachanganya na hii, wafanya hivi, wafanya hivi, na yeye akaenda nyumbani akafanya hivi vile vile, hakukosea kitu. Ikitoka hivi ni chapati. Bah. Nyingine washindwa, huu sungura ama ni hamri hili ama mpanya, yani vile linavyokaa nafanya shape shape hivi kama Mickey Mouse, kumbe ni hamri ile. Sasa ni mkuaje ile hamri namna hii? Ngine hamri limeshikana hivi, ukipewa washangaa hii biskuti ama ni hamri ninapewa? Ni hamri tena gumu gumu kweli kweli. Kwani kuna nini? Subhanallah, yani si wewe mfundishwa na fulani, mbona yeye akipika yatokea hivi? Basi min Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu mashaallah, kuna watu mashaallah, kuna wanawake aweza kupika chapati, mfano kama chapati. Mimi nasema hivi sababu ushaona matukio na sahibi yangu mimi, mama yake Allah yaghfir lahu warhamha, naweza kuambia mshapika mchuzi, sitaki kupikiwa chapati, nenda zangu huko na kumtafuta. Vipi leo mpika chapati? Nazitaka. Hujaona wewe, unajua chapati wewe? Unajua chapati gani wewe za kibandani hapa? Watu wapika chapati wewe mpaka utashikwa na wazimu. Hii ni chapati nini? Mpaka waona wala kitu kingine, sijui elewa. Na basi akaona Allah yaghfir lahu warhama, aliondoka ndo basi ule ujuzi akaenda nao. Hata akakufundisha wewe pia, sijui kwa nini haitokei kama mwenyewe kipika. Sasa kuna watu kwa hivyo, mwingine akipika sijui chakula fulani, wajulikana mama fulani mashallah, akipika mkate wa sinia yule, utajiuma wako huku kwetu. Kuna mama fulani yule akipika mahamri yule, oh, hakuna mfano wake. Hasa sehemu za Guraya Guraya huko ndo kuna wenyewe huko. Si ukweli? Hebu tembea asubuhi wewe pale majengo majengo kwetu hivi, utembee hivi, uingie hivi. Weka moja zoea, unzoea kuishi huku kwenu huku. Sio huku mwasikia harufu ya nini huku? Mwasikia harufu ya nini huku? Miti miti sijui nkatwa katwa hivi, basi wasikia harufu harufu nyasi nyasi ya. Kule ukitembea wasikia harufu za mahamri, harufu za viazi vya karai, bajia. Watu specialist wa mambo kama hayo. Kuna wengine wa mitai, mitai nyumba fulani. Hata sisi tangu wadogo no, mahamri nenda nyumba fulani. Hasi usijisumbue kupika. Nenda tu pale ukanunue ule. Allahu Akbar. Sasa wako wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kipaji. Na katika wale wakati ule waliopewa vipaji ni Ummul Mu'minin Safiya radhiyallahu anha. Mpaka Aisha radhiyallahu anha ambaye ni mke mwenza wake, sijaona kama kuna mwanamke yapika masha Allah, sijaona mfano wa nani? Wa Safiya. Ahdat ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam ina'an fihi ta'amun. Siku moja akamletea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam chombo bwana kina chakula. Chakula kimepikwa na mama mwenyewe mjuzi wa kupika. Fama malakat nafsi an kasartu, ule wivu ule nilokuwa nao ule, ameshindwa nikivunjilia mbali kile chombo chake. Aeleza tukio lilotokea radhiallahu anhu. Fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kafaratihi an kafaratihi, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia yuwajua kwa mfano makosa, lakini pale kwa ule wivu ule, huwa mara nyingine ule mke hufanya wivu si kwa kutaka kwake, ataka umuelewe. Na hapa ndio nasisitiza wale wenye wake zaidi ya mmoja ni lazima uelewe hili.
Aweza kufanya jambo wewe mwenyewe ukashangaa. Angalia hapa, amevunja kile chombo, Mtume sallam hakumgombeza wala nini. Amvunja. Sasa wajifanya kama uone. Nini chombo kimvunjwa, wewe jifanye kama ukuona. Wewe utaviweza hivyo vita dhaifu wewe. Jiingiza katikati hivi. Na pale unaona najaribu lakini mara nitoka bila kofia Sheikh. Sheikh anatoka bila kofia. Kunani nywele zinsimama simama hivi. Kumbe alivurutwa vurutwa. Huviwezi vita vile. Sasa wewe jifanye kama ukuona. Auliza sasa baada ya hasira kushuka sasa. Sasa nifanyeje? Kafara yake nini? Faqala ina'un ka ina'in wa ta'amun ka ta'amin. Haya, regesha sasa. Chombo mregeshe chombo chake kama vile vile, na mimi unipe chakula kama vile kile. Vile vile ulipe. Kwa Aisha radhiallahu anha akafanya alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna jingine haja kulieleza hapa inshallah. Siku ya Jumamosi inshallah tukiwa hai na uzima tutakuja kueleza matukio mengine yaliyojiri kama na namna gani aliyatuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi hapa tuchukue mafunzo kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Si fujo. Si kila jambo wewe utalituliza na fujo. Unaona fujo hapa? Hata kwa utulivu kabisa akayatuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kunapotokea tatizo usirukeruke. Rubani wewe, ndege ya tikiso, ukianza kupani kwa watarajia wale kwa nyuma yako fanya nini? Waje kusaidia. Taratibu, ikiwa kufa basi wafa huko mtulia kabisa. Lakini usionyeshe yani wewe wafa. Siku moja tumekwenda Lamu kule. Sasa akatokea sijui samaki wa aina gani hivi. Samaki tu hivi. Mmoja mwenzetu auliza kwani, alafu sio wenyewe tuna na jahazi lile la Tanga lile, sio lile lapelekwa na upepo. Sasa mara lavuta unaona kama mbeo ingia kwenye maji kisha larudi. Mara lavuta kisha larudi. Mmoja auliza, kwani hapa kuna papa? Kwa sababu ile samaki kubwa ndio na pale baharini. Kwani hapa kuna papa? Yule mwenye kupeleka lile jahazi yule ni captain sio? Amwambia kuna bahari ilokosa papa. Wewe ushaona bahari ina papa? Ye mwenyewe hana wasiwasi, lakini akwambia wewe sasa unaona bahari haina papa. Sasa sisi tulokaa pale tulikuwa tunlala hivi. Tukaamka sote hivi tukakaa. Aha. Hujazoea mambo haya, lakini yeye mwenyewe hata habari hana, yuenda na yale pole mpaka mwafika, wala hakuna chochote cha wapata. Sasa mfano wake ni wewe kama baba ndani ya nyumba, lazima mambo ujue namna ya kuyapeleka, si kwa kelele, si kwa fujo, hata kama uitwa Juma fujo, si kwa fujo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fikum.